Tarehe 23 mwezi wa kwanza 2018 nikusomea kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la Mwananchi ndio gazeti letu la kwanza ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya kapa tamu, Okwi achemsha, kibibi kizee cha mchangamkia Mario Balotelli. Na habari nyingine nasema Sanchez hatua mikononi mwa Sir Alex Ferguson. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo. Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema hii ndio Simba bwana. Ni baada ya kuitandika magoli 2-0 Kagera Sugar katika uwanja wake wa Kaitaba huko mkoani Kagera. Habari nyingine nasema Azam FC yaelekeza nguvu kwa Yanga. Na habari nyingine nasema kocha Mfaransa aanza na beki Simba. Gazeti Nipashe lenyewe linapambana na habari kubwa inayosema Simba hii sasa tafuna tafuna. Bocco amtesa Kaseja mara ya 10. Okwi akiwekewa dash dash. Basi kumalizia kusoma habari hiyo, nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Yanga Azam vita vimeanza. Yanga Azam vita vimeanza. Pogba ataka kulipwa kama Sanchez United. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema hii ndio Simba halisi, yarudi kileleni, yaipiga Kagera mwana ukome, Nyoso adunda shabiki mbaroni, Ronaldo apasuliwa kichwa. Na habari nyingine nasema Asante Kwasi aweka rekodi tamu, Van Persie arejea nyumbani. Hilo ni gazeti Uhuru katika upande wa michezo likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na habari nyingine kubwa kabisa iliyopambwa na gazeti hili inasema Mapro waitesa Yanga Sports Club. Mapro waitesa Yanga Sports Club. Hilo ni gazeti la Uhuru katika upande wa michezo. Na gazeti jingine ni gazeti Spoti katika Spoti Viwanjani lenyewe likiwa na habari inasema Yanga yaishtaki Simba, Yanga haitishiki. Yanga haitishiki Simba kuongoza ligi. Kama kawaida, mara nyingi Simba imekuwa ikiongoza ligi katika raundi ya kwanza, lakini mwisho wa siku Yanga huwa bingwa. Kwa hivyo Yanga haitishiki Simba kuongoza ligi. JKT Tanzania yatangulia VPL katika ligi daraja la kwanza. JKT wao wametangulia kupanda daraja. Simba yaichapa Kagera bao 2-0. Na hiyo ndio habari kubwa kwa siku ya leo. Karibu kila gazeti imepambwa na habari hiyo ya ushindi wa Simba. Gazeti Jamhuri yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema CAF yatoa onyo michezoni. Gabriel Omolo mtunzi aliyewika na Lunchtime amefariki dunia. Na habari nyingine katika gazeti nasema zifahamu mbio ngumu duniani, zifahamu mbio ngumu duniani. Gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema hao Simba hawatanii, na kukiwa na mchoro hapa wa bao la Ndemla, nasema bao la Ndemla gumzo, haka alipiga mkwaju wa maana. Yanga kicheko tu, gari lao limewaka. Na habari nyingine nasema Mbaraka arudi mzigoni faster, maafande wampa dozi Mkomola. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unasema Dili tamu Mtaliani Arsenal wamtisha Neville. Na habari nyingine nasema Ronaldo akubali kukatwa mshahara. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.